Lourenço akiwania muhula wake wa pili. Na Ukraine leo inaadhimisha uhuru wake ikiwa ni miezi 6 tangu Urusi ilipovamia taifa hilo, huku Umoja wa Mataifa ukithibitisha vifo vya raia zaidi ya 5,000.
Kumalizika kwa vita hivi kati ya Urusi na Ukraine kutategemea ile nia ya pande zote mbili kuweza kufikia makubaliano, lakini makubaliano hayo kwa sasa yako mbali mno.
Karibu msikilizaji, Agosti 24 leo, lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Naam, asante sana Skola. Raia wa Angola wanashiriki uchaguzi mkuu leo Jumatano. Umaskini, mfumuko wa bei na ufisadi ni miongoni mwa masuala makuu katika uchaguzi huo unaotabiriwa kuwa wenye ushindi mkali katika historia ya taifa hilo. Rais João Lourenço wa chama tawala cha MPLA aliyechukua tena uongozi wa nchi mwaka 2017 anakabiliwa na mpinzani wake Adalberto Costa Jr wa chama cha UNITA. Chama hicho cha waasi kilichogeuka na kuwa chama kikuu cha upinzani kina imani ya kushinda uchaguzi huo na kutatua swala la umaskini. Hata hivyo, Rais Lourenço amechukua msimamo mkali kuhusu ufisadi na kuahidi kuleta mageuzi katika uchumi wa Angola unaotokana na mafuta. Urusi na Ukraine kwa mara nyingine tena wamerushiana lawama katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia. Leonard Mubali na taarifa kamili.
Kumekuwa na ripoti za kuendelea kwa mashambulizi ya makombora katika maeneo ya kiwanda hicho tangu Urusi ilipokidhibiti mwezi Machi mwaka huu. Urusi inawashutumu wanajeshi wa Ukraine kwa kulenga kiwanda cha Zaporizhia na kuweka eneo zima hatarini. Wakati huo huo, balozi wa Ukraine Sergiy Kyslytsya ametoa wito kwa Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka eneo la mtambo huo ili kutoa nafasi kwa shirika la kimataifa la nishati la atomiki kufikia. Marekani na Uingereza zimesema Urusi inaweza kutatua hali hiyo kwa urahisi kwa kumaliza vita vyake. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umezitaka pande mbili kutokilenga kiwanda hicho kufuatia mapigano yanayoendelea.
Na Qatar imewarudisha makwao wafanyikazi wahamiaji walioandamana wakilalamika kuhusu kutolipwa mishahara yao wakati nchi hiyo ikijiandaa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwezi Novemba. Shadrack Mwansasu na undani wa taarifa hiyo.
Takribani wafanyakazi 60 walikusanyika nje ya ofisi ya kimataifa ya Al Bandri mjini Doha tarehe 14 Agosti. Baadhi ya wafanyakazi hawajalipwa mishahara yao kwa miezi 7. Baadhi yao walizuiwa na wengine kurudishwa makwao, ingawa haijulikani ni wangapi. Serikali imesema waliofukuzwa wamekiuka sheria za usalama tangu Qatar ilipopewa nafasi ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2010, na kumekuwa na ujenzi wa kuendelea katika viwanja vya michezo na miundombinu kote nchini humo. Lakini namna taifa hilo linavyoshughulikia wafanyakazi wahamiaji imekuwa ikitiliwa shaka.
Mwendesha mashtaka maalum katika jimbo la Georgia nchini Marekani ametoa uamuzi kwamba maafisa wazungu wawili wa polisi waliohusika katika mauaji ya kijana mweusi miaka miwili iliyopita wasikabiliwe na mashtaka ya uhalifu. Rayshard Brooks alipigwa risasi mgongoni alipokuwa akiwakimbia maafisa wa polisi baada ya kuchukua kifaa cha kupiga shoti kutoka kwa polisi hao na kuwatishia nacho. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema kuwa jopo la majaji lingeangalia upya kesi hiyo. Brooks alizuiliwa na maafisa hao wa trafiki nje ya mkahawa wa Wendy huko Atlanta Juni tarehe 12 mwaka 2020. Kifo chake kilisababisha maandamano ya kimataifa dhidi ya ubaguzi wa rangi. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu nchini Tanzania. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa. Nchini Kenya, Gulf Radio Kendu Bay, lakini kule nchini Uganda Nile FM na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Radio Ngoma ya Amani Fizi. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Mwendesha mashtaka maalum katika jimbo la Georgia nchini Marekani ameamuru kwamba maafisa wawili wa polisi wazungu waliohusika katika mauaji ya mtu mweusi miaka 2 iliyopita hawakabiliwi na mashtaka ya uhalifu. Rayshard Brooks alipigwa risasi mgongoni na kufa wakati akiwakabili maafisa wa polisi baada ya kufanya jaribio la kuwatishia kwa silaha nje ya mkahawa katika jiji la Atlanta. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kifo cha Rayshard Brooks kiliamsha hasira mpya dhidi ya polisi na ubaguzi wa rangi, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuuawa kwa mtu mwingine mweusi George Floyd, ambaye askari alionekana amepiga goti shingoni kwake, hali iliyosababisha kifo chake. Maafisa wa polisi wawili ambao ni Garrett Rolfe na David Brosnan imebainishwa na mahakama kwamba walitumia nguvu ambayo iliendana na mazingira ya tukio na kwa lengo la kujiokoa wao wenyewe pia. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, wakili wa familia ya Brooks Chris Stewart ametoa mtazamo wake.
Sadly, we find ourselves behind this podium far too often.
Ni jambo la kusikitisha kujikuta wenyewe tunasimama nyuma ya hiki kizimba kwa lengo la kupigania haki za watu pale jambo baya linapowafika, na badala yake inakuwa kinyume.
And it's really just to fight for people when something happens. Yes, there was a fight they went through today. There was a very bad confrontation.
Ndiyo, kulikuwa na mapigano walipitia leo, kulikuwa na makabiliano mabaya sana.
No person in this country should fight with police officers.
Hakuna mtu katika nchi hii anayepaswa kupigana na maafisa wa polisi, hakuna mtu.
No one. Ever. Because during that fight, they were justified in using deadly force 100%.
Lakini katika tukio lile ilibainika wazi kwamba walikuwa wakitumia nguvu kubwa inayoweza kusababisha kifo kwa 100%, kwa sababu walipokuwa karibu yao hawakutumia nguvu kubwa, lakini waliamua kutumia nguvu kubwa wakati Brooks akiwa anakimbia mita 19.
While he was on top of them, they didn't know if he was reaching for a gun or whatever. They could have used deadly force, and I would have backed any officer that did. But they did not.
Kwa hiyo tumevunjwa moyo na uamuzi huu.
They chose not to when they were justified. So we're destroyed by the announcement today.
Mauaji haya ya Rayshard Brooks yalitekelezwa na polisi mwaka 2020, ikiwa ni majuma matatu tu baada ya mauaji mengine ya mtu mweusi George Floyd.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Angola inafanya uchaguzi wake mkuu leo Jumatano. Matokeo ya uchaguzi huo ndio yatakayoamua ikiwa Rais Joao Lourenço atashinda muhula wa pili na wa mwisho wa miaka 5 na kuendelea kusalia madarakani. Rais Lourenço anagombea kwa tiketi ya chama tawala cha MPLA huku jumla ya wagombea wanne wakiwania kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, watakabiliwa na upinzani mkali kutoka chama kikuu cha upinzani nchini Angola, UNITA, ambacho kiongozi wake Adalberto Costa Jr. Mwandishi wa BBC Israel Campos kutoka katika mji mkuu wa Angola, Luanda, aliandaa taarifa ifuatayo inayowasilishwa na Leonard Mubali.
Raia wa taifa la Angola leo wanapiga kura ili kuweza kujua mbivu na mbichi juu ya nani atakuwa rais ajaye wa taifa hilo, huku vyama vikiwa vimemaliza maandalizi na sasa ni kuanza ushindani ili kuweza kuona ni nani atajizolea kura nyingi. Aurea Mozinho ni mchumi, anasema kwamba kampeni zimekuwa na fikra tofauti na anaamini kwamba vijana wanajisikia kuwa huru zaidi kwa sasa kukosoa masuala ya kisiasa.
The first thing to say is this is definitely, for me, the most contested election process we've
Jambo la kwanza la kusema ni lazima kwangu kulisema ni kuhusu mchakato wa uchaguzi tulizowahi kufanya mara baada ya vita. Hisia za jumla ni kwamba nchi iko tayari kwa mabadiliko, na labda majibu hayo yanatoka upande wa upinzani uliojipanga au labda yanatoka mahali pengine. Lakini kama taifa la Angola ni kwamba wapiga kura, wananchi wamepevuka, wanashiriki, wanagombea, hawaogopi sana kusema kwamba wanataka mambo yawe tofauti.
Chama cha MPL katika chaguzi zilizopita za taifa hilo kilishinda, na chama hicho kinasema bado kipo tayari na ujasiri mkubwa kabisa kwamba watashinda tena katika uchaguzi huu, kama anavyobainisha Arsenio Santiohama ambaye ni kiongozi wa vijana wa chama hicho cha MPLA.
We are convinced of victory. We do grassroots mobilization.
Tuna uhakika na ushindi. Tunafanyia kazi siasa za ngazi ya chini, tunafanya uhamasishaji wa ngazi ya chini, tunazungumza na watu na tunapima kile ambacho watu wanafikiria.
We talk to the people, we measure what people are thinking. If you have to talk about the civil society in Angola, you have to talk about 18 provinces.
Kama itabidi kuzungumzia mashirika ya kiraia nchini Angola, unapaswa kuzungumza kuhusu majimbo 18.
You have to talk about youth at all levels. Just look at one thing. We, the Youth League of MPLA, we have 3 million members.
Unapaswa kuzungumza juu ya vijana katika ngazi zote.
Maria Luisa Changuita anasimama kama mgombea binafsi. Anasema baada ya takriban miongo mitano chini ya MPLA, vijana wengi nchini Angola wana hamu ya kitu tofauti.
As people, we want change.
Kama watu tunataka mabadiliko. Miaka 47 ya chama kimoja nadhani kwa sasa imetosha. Hatuoni mabadiliko ya kijamii. Watu wamechoka na hali hiyo.
Rais ndiye mtu mwenye nguvu zaidi nchini Angola na anafanya makosa mengi. Kwa upande mwingine, tuna mtu ambaye amejiandaa kwa hili.
Chama cha UNITA kimeamua kusimamisha mgombea chini ya muungano wa FPU, japokuwa walitakiwa na mahakama ya kikatiba ya Angola kusimamisha mgombea kwa jina la chama chao na si katika muungano.
Ni Leonard Mubali akiwasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Israel Campos kutoka mji mkuu wa Angola, Luanda. Kwanza katika historia ya Kenya, wanawake wengi wamechukua nafasi tatu za juu za uongozi wa kaunti katika uchaguzi mkuu uliomalizika siku chache zilizopita. Kufikia sasa wanachama 26 wanawake wamechaguliwa kuwa moja kwa moja kutoka maeneo bunge, huku wanawake 7 wakinyakua viti vya ugavana. Akiwa na umri wa miaka 24, Linet Chepkorir anakuwa mbunge mwenye umri mdogo zaidi. Alichaguliwa kwa tiketi ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Bomet magharibi mwa Kenya na kuamsha shangwe kijijini mwao. Mwandishi wa BBC David Wafula alikutana naye wakati wa sherehe hizo.
Safari yangu ya uongozi imeanza nikiwa shule ya msingi, nilikuanga class prefect. Shule ya upili pia nilikuwa kiongozi kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Pia nikiwa chuo kikuu pia nilikuwa kiongozi. So nilipojua ya kwamba uongozi humo ndani yangu, nikaamua kupigania kiti cha mwakilishi wa kike.
Ni nini ambacho kilikupa motisha ama ule msisimuko wa kusema kwamba inawezekana kwamba mimi naweza kuwa kiongozi katika taifa hili?
Ya kwanza kabisa nilijiamini, hata ingawa sikuwa na pesa, nilijiamini naenda kugombea na nitapata hii kiti. So kitu ya muhimu ni kujiamini kwanza kabla hata ya watu wengine kukuamini. Nilikuwa na imani nitaomba na nitapata, na ukweli ilitimizika hivyo.
Hebu tuambie changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kama mwanamke ambaye anagombea kiti cha kisiasa?
Kwanza sikuwa na pesa, so hata kutembea kutoka hapa mpaka huko Silibwet hakuna hata shilingi 50. Ya pili, watu kukuambia haujawahi fanya kazi mahali, tunajuaje wewe ni kiongozi? Ya tatu, watu kukuambia haujaolewa. Watu wengi hufikiria ya kwamba ndio mtu agombee kiti fulani ni lazima hakuwe ameoleka.
Kwa sasa vile umeshinda kiti hiki, jamii imekupokea vipi?
Wamenipokea vizuri, pia wamefurahi na pia wamepata kugundua ya kwamba kila kitu huwezekana, kwa sababu pia na wao wako na watoto tu kama mimi, wako na wanafunzi kama mimi, na hiyo imewapea motisha ya kwamba hata wao wakimaliza shule wanaweza wagombea viti fulani fulani.
Ni nini kitu cha kwanza utafanya wakati utaanza kazi yako rasmi katika bunge la taifa?
Nataka nifanye kazi na wamama. Tuko na wamama wajane, tuko na wamama pia mama mboga, tuko na watu ambao hawajiwezi kimwili, tuko na vijana wengi sana ambao wamemaliza shule lakini hawana ajira. So ningetaka ndio nisaidiane na wao tuone ni vipi tutafanya, hata ingawa hakuna majira mingi ya kuajiri hao vijana, ni nini tutafanya tupate maajira? Ni nini tutafanya tuinue mama mboga? Ni vipi tutafanya tuwainue watu ambao wako na walemavu mwilini wao?
Umeweza kumenyana na vigogo wa kisiasa eneo hili na umetoka katika mazingira ya aina hii, unajihisi kivipi?
Najihisi vizuri na hata kila mtu anahisi vizuri, hata pia na wazazi wangu na madada zangu na mandugu pia wanahisi vizuri. So ya kwanza kabisa nataka nifanyie kazi watu. Ya pili nataka tufanye na wao kazi, tufanye pamoja. Tatu nikuje nisaidie familia yangu.
Mmoja wa wabunge vijana mwenye umri wa miaka 24 peke yake, kama alipozungumza na David Wafula moja kwa moja anatupeleka viwanjani na Shedrack Mwasasu.
Naam, shukrani sana Skola Kisanga. Ni kwamba wanasheria wa mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United Ryan Giggs wamejiondoa kwenye utetezi wa kesi ya mchezaji huyo wa zamani kutoka taifa la Wales, ambapo Giggs amekana mashtaka kumshambulia mpenzi wake wa zamani Kate Greville miaka 38 pamoja na dada yake aliyefahamika kwa jina moja tu la Emma miaka 26. Giggs miaka 48 anashtakiwa kwa kumpiga mpenzi wake wa zamani baada ya kuzuka mzozo baina yao wakiwa nyumbani kwa Giggs. Kwingineko katika mechi za kusaka tiketi ya kufuzu mechi za ligi ya klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League, Joe Van Vani kama kocha wa klabu ya Rangers amesema kwamba kitendo cha timu yake kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa atakuwa na wakati mzuri kwake kujivunia kama meneja wa klabu hiyo ya Scotland. Timu hiyo ya Ibrox ilitoka sare bao 2-2 nyumbani wakati PSV ya Uholanzi kabla mechi ya marejeano leo hii Jumatano. Kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, klabu ya West Ham United hatimaye imekamilisha usajili wa mchezaji ulinzi kutoka Katika klabu ya Chelsea ambaye anafahamika kwa jina Emerson Palmieri kwa mkataba wa thamani ya pauni milioni 15. Mchezaji huyo kimataifa kutoka taifa la Italia mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na The Hammers kwa mkataba wa miaka 4 kwa gharama ya pauni milioni 13 pamoja na pauni milioni 2 za nyongeza. Palmieri msimu uliopita alicheza kwa mkopo katika klabu ya Lyon na amekuwa na wakati mgumu kama mchezaji wa kawaida ndani ya Stamford Bridge tangu alipohamia mwaka 2018 akitokea klabu ya Roma ya pale nchini Italia. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana Skola Kisanga.
Matangazo haya ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na mwendesha mashtaka maalum katika jimbo la Georgia nchini Marekani anasema maafisa wawili wa polisi wazungu waliohusika katika mauaji ya mtu mweusi miaka 2 iliyopita hawakabiliwi na mashtaka ya uhalifu. Angola inafanya uchaguzi wake mkuu leo Agosti 24 huku rais aliyepo madarakani Joao Lourenço akiwania muhula wake wa pili. Na Ukraine leo imeadhimisha uhuru wake ikiwa ni miezi 6 tangu Urusi ilipovamia taifa hilo, huku Umoja wa Mataifa ukithibitisha vifo vya raia zaidi ya 5,000. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga. Suala la ugonjwa wa funza linazidi kuwa gumu kupata suluhu miongoni mwa jamii zenye umasikini uliokithiri katika wilaya kadhaa za kaskazini mwa Rwanda. Wakazi wa maeneo hayo wanasema funza husababishwa na uchafu ambao hutokana na umasikini pamoja na makazi duni. Kwa nyakati tofauti, suala la ugonjwa wa funza limerudiwa mara kwa mara na Rais Paul Kagame akiomba litokomezwe, Kiswahili kitukuzwe, akiomba litokomezwe nchini humo. Waandishi wa BBC Vebucha na amezuru wilaya ya Musanze kaskazini mwa Rwanda na hii ni taarifa yake.
Niko katika kijiji cha Kabazungu, wilaya ya Musanze, kaskazini mwa
Lourenço akiwa